Hujambo popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Rais Uhuru Kenyatta hii leo alihudhuria mkutano wa mwisho wa wanajubilee ambao uliandaliwa Naivasha. Wajumbe wameanzisha upya mjadala wa kutaka Kenya kujiondoa kutoka kwenye mkataba wa Roma. Wabunge wa Jubilee wamekariri kuwa hawana imani na mahakama ya ICC na wananuia kuleta upya bungeni mswada wa kuiondoa Kenya kutoka miongoni mwa mataifa wanachama wa ICC. Wanajubilee hao pia wamesema watatumia kila mbinu ikiwemo siasa na kidiplomasia kuhakikisha kwamba kesi dhidi ya William Ruto inatupiliwa nje, wakidai Bensouda hana ushahidi wa kutosha dhidi yake. Shughuli ya uteuzi wa mgombea kiti cha ubunge eneo bunge la Kajiado Kati kwa tiketi ya chama cha Jubilee Alliance inaendelea kwa sasa. Shughuli hiyo ilianza mwendo wa saa 12 asubuhi na inapania kumchagua mgombea mmoja atakayewakilisha muungano wa Jubilee katika uchaguzi huu ambao unafanyika baada ya Joseph Nkaissery kuchukua wadhifa wa waziri wa usalama nchini. Wagombea hao ni Leteipan Kimojino, Patrick Tutui, Elijah Mimusi, Kanchory Leina Mpoke na Anthony Kiroken. Chama cha ODM kinatarajiwa kufanya uteuzi wao siku ya Jumatano. Kundi moja la mafundi wa magari na jua kali wameandamana mapema hii leo huko Nyeri dhidi ya swala la unyakuzi wa ardhi. Mafundi hao walilalamika dhidi ya kutimuliwa kwao kutoka kwenye eneo la Grogan ambalo wamedai wamekuwa wakiendeleza kazi zao kwa miaka kwa miaka. Mafundi hao wamedai kuwa kipande cha ardhi walichopewa kwa sasa kufanyia kazi hiyo vilevile kimenyakuliwa na mtu binafsi na sasa wamelazimika kufanya kazi zao kando kando mwa barabara ya mji wa Nyeri.
Shida yetu ile iliyoko kubwa sana, mahali ya kufanyia kazi. Sasa tunafanyia kazi kwa hiyo wall kama IDPs.
Kando kando ya barabara tuna mashida, sababu wakati mwingine hata wakubwa wakipita sisi huondolewa. Tunakaa kwanza wafanye mikutano yao ndio turudi tena, na mtu anataka chakula.
Nyinyi matajiri hamuna hata huruma. Na unajua hata tajiri hawezi kaa peke yake, lazima akuhitaji na lazima anihitaji. Lakini saa ile unachukua kiwanja kama hii inatumikia watu, tulikuwa hapa ndani tulikuwa 500.
Hata sisi watu wa Nyeri tunasema ile kiwanja ya Asian Quarter ambayo ni ya umma ilikuwa cemetery, na hiyo kiwanja ingekuwa inasaidia hawa watu wa mechanic, hiyo irudishwe na serikali wenyewe, Minister Ngilu na commissioner wa ardhi wachukue jukumu wakati huu, hiyo plot irudishwe kwa wananchi, ndio hawa watu wawe wafanyie biashara yao huko ya mechanic. Tuna wengine pale chini karibu na slaughterhouse ambayo ilikuwa imetegewa watu wa mechanic. Hata hiyo uwanja ilishukuriwa na jia ambayo tujui, sasa imejengwa manyumba ya watu na tunataka hata hiyo irudishwe ndio watu wapate pahali ya kufanyia kazi. Mnaona?
Wakazi wa kaunti ya Samburu wametoa wito kwa serikali ya kaunti hiyo na ya kitaifa kutoa chakula cha msaada kutokana na ukame uliowakumba. Chakula walichonacho shambani kimekauka huku akiba kwenye maghala ikiisha na kuwapa dhiki hata zaidi. Baadhi yao wamehama makwao kutafuta maji na chakula chao na cha mifugo wao. Serikali ya kaunti hiyo imefanya mkutano wa dharura kutafuta njia za kuokoa hali. Utafiti katika kaunti hiyo umeonyesha kuwa asilimia 60 ya wakazi hawana hakikisho la chakula.
Kwa hivyo tunaomba hata serikali yetu kuu itusaidie ndio tupate relief, kwa sababu sisi hatupatangi relief.
Maji huwa hatupatangi yenye inatutosha, tukipata tu kidogo, ng'ombe kiasi kidogo inakunywa hiyo inaisha, zingine zinaenda tu kushinda hivyo.
About 60% of the population is currently suffering food insecurity.
Benki ya Dunia inapania kuungana na serikali ya kaunti katika kutoa ufadhili wa miradi ya kiafya nchini kama njia moja ya kuhakikisha Wakenya wanapata huduma bora za kiafya. Mwenyekiti wa baraza la magavana Isaac Ruto amesema kwamba baraza la magavana kwa sasa linafanya majadiliano na Wizara ya Fedha ili kuhakikisha kwamba pesa hizo zinatolewa moja kwa moja katika kaunti.
What we have been doing with the World Bank this past few months has been streamlining the flow of funds, which have not actually gone to the counties for a bit of time. But now we've agreed on a methodology of delivery of the money, coming straight from the central bank in the normal way that devolved funds are disbursed. So we've agreed on that. We are also discussing new funding structures and systems and policies. But we are generally in agreement on the priorities because it is very critical, for example, that we provide proper health care, even in the counties that have never received proper health care. We have statistics very clear that about 100,000 children die within 5 years of birth. These are the much more critical issues that we must address. We are already aware that there is lack of water in a number of facilities, and this contributes to problems with children.
Mbunge wa Mbalambala Abdikadir Omar amemtaka katibu wa KNUT Wilson Sossion kuwajibika katika kauli yake ya kudai kwamba wanafunzi wa Kaskazini Mashariki wamekuwa wakiwadhulumu walimu wa kike kimapenzi. Akitoa karo kwa wanafunzi wasiojiweza katika eneo bunge lake, Abdikadir alisema Sossion alichangia sana walimu kukosa imani na mji wa Mandera, Garissa na Wajir. Aidha, viongozi wa Kaskazini Mashariki wamesikitishwa na kauli zake ambazo ni kinyume na itikadi za jamii ya Somali na hivyo basi kutaka Wilson Sossion kuomba msamaha, la sivyo watawasilisha malalamishi mahakamani.
Unless Mr. Sossion has very specific cases which he must bring to the limelight of molestation of those teachers, he must apologize to the people of Northern Kenya. He has wronged us. We do not accept it. It is irresponsible, and we demand that he apologizes to the people of Northern Kenya. It is not true what he has said.
Benki ya Barclays inanuia kuwekeza fedha zaidi kwenye miradi inayotekelezwa humu nchini na kampuni za kutoka Uchina. Barclays na Benki Kuu ya Uchina tayari wameunda kitengo maalum kitakacholainisha mipango na kubuni nafasi za kufanikisha mikopo itakayoelekezwa kwa miradi kama hiyo. Kuanzia mwaka 2013, kampuni ya Uchina zimekuwa zikifanya kandarasi nyingi nchini Kenya haswa za ujenzi wa miundo msingi. Mkurugenzi wa Barclays Nebin Kenya, Jeremy Awori, alisema haya katika hafla ya kusherehekea mwaka mpya kwenye kalenda ya Wachina.
Between Kenya and China grow from strength to strength. And today, China occupies a unique position as one of Kenya's most dependable and influential development partners. This partnership is particularly visible on the infrastructure front, where the collaboration between the two countries has resulted in some of the most transformative projects in the country's history. In fact, Chinese companies were involved in major infrastructure projects valued at estimated $2 billion US.
Naam, alikuwa ni mkurugenzi wa Barclays hapa nchini. Mtazamaji, basi nakamilisha taarifa za Mbiu ya KTN. Usikose kujiunga nami mwendo saa 12:30 mpenzi, kwenye sehemu yetu ya kwanza ya KTN Leo Weekend. Hii leo tunazungumzia masuala ya siri ya ndoa, ni yapi yanastahili kusemwa wazi na ni yapi yanastahili kufichwa na athari zake ni zipi. Tutakuwa naye Mama Africa kutoka Bungoma, Babu Akasiaka atakuwa studioni, na vile vile msanii maarufu Akothee kutoka mjini Mombasa atakuwa studioni kwa burudani live live, na vile vile ana masaibu yake vile vile atatusimulia na vipi aliweza kukabiliana nayo. Hayo yote basi ni mwendo wa saa 12:30 hadi saa 1:30. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia alasiri njema. Kwaheri.
This is KTN. Welcome home.
Wikendi hii kwenye KTN Leo Wikendi. Je, katika masuala ya ndoa ni masuala yapi yanastahili kuwekwa wazi hadharani na ni yapi yanastahili kusalia kama siri katika ndoa?
Kama mwanamume wako hajatahirishwa, mtambue aende atahirishwe.
Ile kitu ilisababisha nikaishi mpaka nikafika kwa hii kiwango, mi niliamua life yangu.
Kwenye Kenya Halisi tuko naye mwanadada maarufu Akothee kutoka mjini Mombasa akinengua barabara na kibao chake kipya Jele Jele. Na Jumapili je, kwenye makala yetu maarufu Wako Wapi? Je, Francis Danger wa Les Kilimambogo wa kibao maarufu Kenya Nchi Yangu yuko wapi? Jiunge nami Mwanaisha Chidzuga kwenye KTN Leo Wikendi kuanzia saa 12:30